Nimekulia mji unaitwa Tabora, huko katikati magharibi mwa Tanzania, na baskeli ndio ulikuwa usafiri wetu mkubwa. Lakini tangu nimehamia Dar es Salaam kama miaka 4 hivi iliyopita, sijathubutu kuendesha baskeli kwa sababu hali ya usalama hapa si shwari, na takwimu zinathibitisha hili.
Dar es Salaam ina watumiaji wa barabara wapatao 300,000 kila siku, ambapo waendesha baskeli ni 3%. Kwa mujibu wa chama cha waendesha baskeli, 6% ya vifo vya ajali za barabarani jijini Dar es Salaam ni vile vya waendesha baskeli.
Watanzania wengi bado wanaamini kwamba baskeli ni usafiri wa mtu maskini, dhana ambayo mwanaharakati wa kuendesha baskeli mijini anaamini kwamba kama dhana hii haitasahihishwa, basi uendeshaji wa baskeli mjini utaendelea kudharaulika.
Hivi ndivyo msongamano wa magari unaweza kuwa jijini Dar es Salaam, na wanaharakati wanaamini kwamba uendeshaji wa baskeli ungeweza kutatua tatizo hili, mbali na kuboresha afya ya mwendeshaji na mazingira ya jiji kwa ujumla.
Uendeshaji wa baiskeli katika miji, hasa katika jiji kama la Dar es Salaam, kuna faida nyingi. Na ukiangalia kwa Dar es Salaam tuna msongamano wa magari mbaya nadhani kuliko yote katika hili bara la Afrika. Sasa unapotumia baiskeli inakusaidia wewe kuokoa muda, kwa sababu kwa jiji la Dar es Salaam watu wanatumia, ni kawaida mtu kutumia masaa 4 kila siku kwenda na kurudi kazini. Ni kawaida kwa mtu saa nyingine kukaa kwenye foleni masaa 5 6. Na kwa upande mwingine, kwa unavyotumia baiskeli ina maana hutakaa kwenye foleni. Lakini unavyotumia baiskeli pia unaokoa mambo mengi, kwa sababu wanasema kwa Dar es Salaam tunapoteza shilingi bilioni 4 kila siku fedha za Kitanzania. Kwa maana tukiendesha baiskeli tutapunguza hizi hela ambazo tunazipoteza barabarani.
Mbali na changamoto zilizopo, wanaharakati wanaamini kwamba siku moja mazingira ya kuendesha baskeli Dar yataboreshwa. Ni lini tumaini hili litafikiwa ni muda pekee ujuao. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.